Najidi mpahala palipotimbuka shetani, wao ndio wanaosema.
Na ni urongo, sio sisi tunaosema, ni Mtume Muhammad, sio sisi tunaosema. Najidi alosema maneno hayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati Mtume Muhammad ilipokuwa yuwaomba dua, Mwenyezi Mungu ubariki mji wetu wa Sham na ubariki mji wetu wa Yemen, kawa kuna bwana mmoja pale akamwambia, wa fi najdina, na Najidi yetu tuombe dua. Mtume hakumsikia, akasema tena. Ule bwana akamwambia Mtume, wa fi najdina, na Najidi yetu tuombee. Mtume akarejelea mara tatu, Mungu ubariki mji wetu wa Sham na Yemen. Ule bwana aliposema wa fi najdina, Mtume akamwambia hunaka zalazil wal fitan wa biha tatlu qarnu shaitan, huko Najdi ndipo patatoka mitetemeko ya ardhi na fitna kubwa itatoka hapo. Wa biha tatlu qarnu shaitan, na hapo ndipo patakapotoka pembe ya shetani. Sasa ni Mtume aliyosema mansisi. Mtume alikataa haswa kupombea dua mahala pa Najdi, akasema kwamba ndipo pembe ya shetani itakapotoka. Kisha utasema vipi kwamba sisi ndio tunaosema?
Najidi mpahala palipotimbuka shetani, wao ndio wanaosema.
Lakini hapa masala ya Najdi, ndugu zangu Waislamu, sitaki nizungumze sana kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kishazungumzwa. Alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Ustadh Fadhil amezungumza masala kama haya. Ile CD yake aliyotoa ukweli wa mambo, alizungumza masala ya Najdi, akamweka sawa, akamsomesha upande wa lugha, upande wa nahau, namna hadithi anavyozikosea, hadithi anavyozitoa, Qur'ani anavyoisoma, alimweka sawa kuanzia mwanzo wa CD mpaka mwisho. Kwa hivyo mimi siwezi kuzungumza hapa masala ya Najdi hapa, naona nitakoma kwa sababu tayari ilitangulia CD ya huu bwana kusomeshwa na watu wakafahamu ya kwamba Najdi ndio pembe ya shetani, na Najdi aliyoikusudia Mtume ni Najdi iliyoko Saudia. Najdi iliyoko Saudia ndio Najdi aliyoikataa kuiombea dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sehemu ambayo kwamba palitoka pembe ya shetani. Mawahabi wote mnawaona, fitna kubwa imetoka hapo, ndipo alipotoka Muhammad Abdul Wahabi. Kwa hivyo kwa fitna zote zilitoka hapo, Mtume tayari alizijua kwamba hapo patatoka pembe shetani na fitna zitatoka hapo, ndipo Mtume akakataa kupaombea dua sehemu kama hiyo. Na fitna zote mnazoziona hawa mawahabi wanaoleta mfarikano katika mujtama, wote asili yao watoka huko, wamemrithi babu yao. Kisha adai yasema ya kwamba kule kulitokea tauhidi, yani kulitimbuka tauhidi Najd.
Heri yosi afadhali Najdi kama makwenu kule kulitumbuka tauhid, kule kulitumbuka tauhid,
Subhanallah, tangu lini Najd kutoka tauhidi? Mtume asema wabiha tatlu qarni shaitan. Sasa maneno yako na maneno ya Mtume, nani mkweli? Wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani mkweli? Wewe wasema Najdi palitimbuka tauhidi, Mtume asema Najdi patatoka pembe ya shetani na mitetemeko mikubwa ya fitna itatoka hapo. Wewe watuambia kwamba palitimbuka tauhidi.
Kule kulitumbuka tauhid.
Hiyo tauhidi uliileta wewe kutoka huko Najdi. Fitna zote ndugu zangu Waislamu, fitna zote za Uwahabi zimetoka hapo. Na hivi sasa ukorofi mkubwa ambao kwamba uko ndani ya Saudia uko hapo Najdi. Ingieni kwenye ma YouTube, ingieni kwenye ma internet, mtaona namna ambavyo kwamba ukorofi mkubwa ulioko pale Najdi. Ama waulizeni watu ambao kwamba wanaishi Saudia, mtu ambaye kwamba unaomjua, jaribu umpige simu muulize, vipi huko sehemu za Riyadh kuko namna gani? Atakwambia ni sehemu pamechefuka, uharibifu wote uko hapo.
Kisha waja kutuangazia hapa kutuambia pa kwamba Najdi pametimbuka tauhidi, utawadanganya hao mustamiini waliokuja kusikiliza wewe, hao ambao kwamba hawaelewi, maskini hawajui, wametekwa kiakili, bendera ufuata upepo, hao ndio utawadanganya. Lakini kwa mtu ambaye kwamba alosoma na mtu ambaye kwamba Mungu alomjalia ni mtu wa kusafiri safiri kwenda kila mahali, huwezi kumdanganya. Kwa hivyo hapo nadhani imefahamika vizuri sana. Ndugu Waislamu, huyu bwana aliwahi kutafsiri abyat za Ismail ibn Nakr al-Yamani. Huyu ni mshairi ambaye kwamba ni Myemen. Bahero alipotafsiri abyat kama hizi akatuita sisi ni manyani, ni madubu. Kisha sasa atafuta ndia kujitetea kusema kwamba sio mimi niliowaita, bali mimi nimeyatafsiri tu. Yani adai ya kwamba sio yeye, yeye ametafsiri tu, amenukuu tu yale maneno.
Kuna mshairi mmoja ni Myemani, niliwahi kuyatafsiri beiti kama hizi. Nilipozitafsiri wao wakasema ya kwamba Bahero ametukana watu kuita manyani, eti mimi nimetukana wao kuwaita manyani, na sikuwatukana kuwaita manyani shekhe, hawakuitwa manyani. Nilitafsiri abiati na leo tazitafsiri tena, nafikiri hawakuzielewa, nitazitafsiri tena.
Lakini mbali kwa kuwa yeye amenukuu yale maneno, yuwachangia pia. Na mbali na kuchangia, kisha asema nitayatafsiri tena, alivachia utungu, nitayafasiri tena, kumaanisha muzidi kuwa na utungu. Sikizeni atakapokuzungumza, kisha nitamweka sawa.
Alisema hivi, waqalu raqasna, hao mashairi alibachia utungu na leo na tafsiri tena. Alisema hivi, waqalu raqasna, hao mashairi alibachia utungu na leo na tafsiri tena. Alibachia utungu na leo na tafsiri tena. Waraksu, na kuchezechezesha kiuno mazamuni, min shiamil aqradi wadubabi, ni katika tabia ya madubu na manyani. Mwisho lililoudhi ni hapo. Ni katika tabia ya madubu na manyani. Mwisho lililoudhi ni hapo.
Naam, nadhani mmemsikia ametafsiri abyat kama hizo, yeye adai ya kwamba amenukuu tu yale maneno. Mbali na kuwa iwanukuu yale maneno, na yeye huchangia, kisha adai ya kwamba sio yeye aliyotokana, kumaanisha yeye ametafsiri tu. Lakini mbali na kuwa tafsiri, amesema yeye, nadhani mmemsikia asema kwamba alivachia utungu na leo nitatafsiri tena, kumaanisha muzidi kuwa na utungu.
Alibachia utungu na leo na tafsiri tena.
Yani kwa kuwa yeye atafsiri kwa kuwa sisi ni manyani, ya kuwa sisi watu wa maulidi ni mayonda kwa lugha fupi. Sasa huyu bwana kwa kuwa yuwatukana ametuita sisi watu wa maulidi ni mayonda, ni manyani, madubu. Sasa adai ya kwamba yeye ametafsiri tu, hakuna neno. Sawa kabisa. Ikiwa ni mpango wa kutafsiri, basi mimi pia najua kutafsiri. Si kutafsiri. We umetafsiri abyat, maneno tu ya mshairi uko Yemen, ametunga mashairi yake, ukayatafsiri kwa njia ya kututukana, na ukajua ya kwamba yametutia utungu, ukasema nitatafsiri tena.
Alibachia utungu na leo na tafsiri tena. Alibachia utungu na leo na tafsiri tena.
Sasa hakuna wasiwasi, na mimi nitaifasiri Qur'an. Wewe si umetafsiri wewe, na mimi nitatafsiri Qur'an, nitanukuu tu yale yale katika Qur'an, si maneno yangu, na nitasheria ni sura gani, ni aya ya ngapi, na mimi nitatafsiri tu Qur'an. Kama ni mpango wa kutafsiri, alhamdulillah, sisi pia tulisomeshwa, tunajua kutafsiri. Tulisomeshwa alhamdulillah na mashekhe zetu wakatusomesha, tunajua pia kutafsiri. Wewe umetafsiri abyat, maneno tu, mashairi tu ambao si nasi, maneno tu ya mwanachuoni fulani ametunga mashairi ukatafsiri.
Alibachia utungu na leo na tafsiri tena. Alibachia utungu na leo na tafsiri tena.
Sasa mimi nitatafsiri Qur'an ambao kwamba ndio nasi, nitatafsiri, nitanukuu.
Yaliyomo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ukifungua Suratul Qalam, Suratul Qalam aya ya 10, Mwenyezi Mungu asema kwenye Suratul Qalam aya ya 10, wala tuti kulla halafin mahin, wala usimtii. Qur'an hii naitafsiri, si maneno yangu, nimenukuu maneno ambayo kwamba yako katika Qur'an, ambayo kwamba ni nasi moja kwa moja, si maneno ya mwanachuoni haya, wala si maneno ya mshairi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ya tafsiri. Wala tuti kulla halafin mahin, wala usimtii yule mwenye kuapapa sana ambaye kwamba ni dhalili. Qur'ani imekataza usimtii kila ambaye kwamba yuapa sana. Ukimwona mtu yuapa sana usimtii, ambaye kwamba ni dhalili. Sasa swali liko hapa, huyu bwana sifa hii ya kuapa anawa mahana? Hii ni CD ambayo kwamba mimi namkosoa, CD ambayo kwamba mimi namjibu CD hii, ameapa kwenye hii ni CD zaidi ya mara 20. Nendeni mkatafute CD ambayo kwamba imeandikwa kwa jina shubha zinazotumiwa na watu wa bid'a. Ameapa kwenye CD hiyo zaidi ya mara 20. Na huyu bwana mimi nina CD zake takriban 100, kila CD ameapa zaidi ya mara 10. Kumaanisha yeye hajiamini, anaapa ovyo ovyo, na ushahidi nitaonyesha. Mwangalieni namna anavyoapa hapa, mwangalieni.
Wallahi niko katika mimbari, wallahi niko katika mimbari, haki ya Mungu, wallahi tena na hapa kwa Mwenyezi Mungu, billahi alaikum, haki ya Mungu, billahi alaikum, billahi alaikum, billahi alaikum, haki ya Mungu, billahi alaikum, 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 wallahi tena na hapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi tena na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, nadhani mmemsikia namna anavyoapa, anaapa ovyo ovyo. Kwa hivyo watu hawa Mwenyezi Mungu ametutahadharisha nao katika Qur'an, atuambia msiwatii hawa wenye kuapa sana, ambao kwamba ni madhalili. Wala tuti kulla halafin mahin. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea kwenye Qur'an asema hammazim mashaim binamim, kazi yake ni kusengenya sengenya, na kila anapokwenda yeye nkutia fitna. Sifa hii ni anawa mahana. Wajua mimi nikizungumza kitu nazungumza kitu kwa dalili, sizungumzi kitu kama fulani afanya hivi pasina kumuonyesha. Hamazim mashaim binamim, msengenyaji kazi yake ni kusengenya, na kila anapokwenda anatia fitna, na huyu ndo kazi yake. Juu ya mimbar hapo anawasengenya watu wa maulidi, anawasengenya. Kwani hawa watu wa maulidi wako ndani ya msikiti? Sifa ya kusengenya, kumsengenya mtu ni umsengenya mtu wakati hako hapo. Unamsengenya mtu ambaye kwamba yuko mbali na wewe, na unamsengenya kwa zile sifa ambazo kwamba lau atazisikia mwenyewe hatofurahika nazo. Ndio kumsengenya. Huyu yuko juu ya mimbar hapo anasengenya watu wa maulidi na kuwatukana, kuwaita kwamba ni minyangarika ya kula pilau, kwamba ni midude, ni mijitu ya fitna.
Barani mijitu hii na vitimbi, minyangarika hii ya pilau ina vitimbi. Barani mijitu hii na vitimbi, minyangarika hii ya pilau ina vitimbi. Midude hii na mitimbi, midude hii na mitimbi, ina mitimbi ya kikweli kweli.
Awasengenya na kuwatukana katika mimbar ni sifa moja ambayo kwamba anayo msengenyaji. Sifa ya pili, mashaim binamim, kazi yake ni kwenda kila mahali anapokwenda anatia fitna, na ndiyo kazi yake na ndiyo sifa yake. Huyu ametia fitna mahala pingi sana, ndugu zangu Waislamu. Sehemu nyingi ametia fitna na amesababisha fujo mpaka watu kupigana, damu kumwagika. Mmoja katika sehemu aliotia fitna ni katika mji wa Kipini. Mji wa Kipini watu wameishi miaka na miaka Pasina kuwa na vita vya aina yoyote katika mji wa Kipini. Watu wameishi kwa amani na kupendana. Lakini siku alipoingia katika mji wa Kipini, kama muliwahi kuisikia ile siku ya kwamba alitolewa Kipini na wanawake, tena akafukuzwa na kurushwa alirushwa viatu na wanawake, akatolewa ndani ya mji wa Kipini mpaka jeshi huu ikaja, maskari wakaja ndani ya Kipini. Kipini ilichafuka mji huo wakati alipoingia yeye. Alisababisha misikiti ilikula kufuli kwa muda wa wiki mbili. Serikali ilifunga misikiti kwa muda wa wiki mbili. Kesi ilifika kotini, ilifika low court, mpaka kesi ikafika high court. Kesi ilifika mpaka kotini, mpaka high court, kesi yasikizwa. Misikiti ilifungwa na serikali. Ni fitna ya aina gani mpaka misikiti, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ambayo kwamba watu wanafanya ibada ndani yake, misikiti ikawa ni yenye kufungwa na serikali, kwa sababu ni mtu mmoja ametoka Bakarani Kisauni, lengo lake ni kwenda Kipini, kwenda kutia fitna, akaja kutia fitna na Kipini. Kwa hivyo sifa ya kwanza, namna tulivyofasiri hii Qur'an, wala tuti kulla halafin mahin, sifa hii ni anayo na nimethibitisha kwa dalili mkaiona. Sifa ya pili, hamazi mashaim binamim, nimethibitisha. Sasa tuendeni nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema kwenye Qur'an katika Suratul Qalam, manna'in lilkhairi mu'tadin athim, azuiaye kheri kazi yake ni kudhulumu viumbe wenziwe. Anayezuia kheri kazi yake ni kudhulumu viumbe wenzake. Tena anayemwasi Mwenyezi Mungu, umeona sifa hii, manna'in lilkhairi mu'tadin athim, anadhulumu tu viumbe wenzie, na huwa anadhulumu, anawadhulumu kwa sababu anawadhulumu hao jamaa waliokuja kusikiza katika hutuba ya Ijumaa. Kuna wengi hawakusoma, anawageuza zile fikra, kwa kuwa kuna watu wengi hawakusoma, ni bendera ufuata upepo, wanamfuata yeye, anawapoteza, anawadhulumu. Jamani, sharti tuelewe, dhulma si kumdhulumu mtu kwa haki yake, kwa kuwa uende ukamjepee, umpokonye mali, umnyang'anye mali. Si hiyo peke yake, dhulma ziko aina nyingi. Hata mtu ambaye kwamba hakusoma ukaenda ukampotoa kwa fikra mbovu akakufuata, huo umemdhulumu. Sasa huu kazi yake ni kudhulumu. Subhanallah, angalia Qur'an, kutoka nilipofasiri aya mpaka kwenye aya hii bado tu sifa zote za huyu bwana. Utullin, mwenye roho ngumu. Huyu ana roho ngumu kama jiwe, ni katika wale summun bukumun umyun fahum la yarji'un, wamepigwa muhuri katika vifua vao. Hata naishuke Qur'ani nyingine hivi sasa, ingawa ni jambo haliwezekani, lakini mfano ishuke Qur'ani kwamba maulidi hufaa, yeye atasema haifai. Lao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afufuke kwa wakati huu, amwambie bana, maulidi hufaa, waate wanisifu, atasema la, haifai. Utullin, mwenye roho ngumu, ana roho ngumu, afadhali jiwe. Hata ukamwambia nini hata kusikia. Lakini baada dhalika, Qur'an hiyo si maneno yangu, utullin baada dhalika zanim. Sasa mimi fasiri Qur'an, baada dhalika zanim. Qur'an yasema ukimwona mtu ana sifa hizo, kazi yake ni kuapa hapa sana, anaapa ovyo ovyo, kila anapokwenda anatia fitna, kazi yake ni kusengenya watu, ana roho ngumu, anadhulumu, kazi yake ni kudhulumu viumbe wenziwe. Jua mtu huyo baada dhalika, baada sifa zote hizo, zanim, ni mwanaharamu, hana asili. Sasa mimi fasiri Qur'an, wewe umedai ya kwamba maneno ya Ismail ibn Naqri al-Yamani alivachia utungu, na eo nitafasiri tena, akatafsiri,
Kuna mshairi mmoja ni Myemani, niliwahi kuyatafsiri beiti kama hizi. Nilipozitafsiri wao wakasema ya kwamba Bahero ametukana watu kuita manyani. Alivachia utungu na leo na tafsiri tena. Alivachia utungu na leo na tafsiri tena.
na mimi tafsiri ni Qur'an.
Ingawa maneno ya Ismail ibn Nakar al-Yamani hatuitukuli kwamba ni Qur'ani, kwamba ni nasi moja kwa moja tutaitukua, ni maneno tu ya mshairi, ametunga mashairi yake. Huyu bwana akaona hapa ni kutupata, ndo ndia ya kutubomoa watu wa maulidi, akaamua kutafsiri tena na inadi basi kwamba alivacha utungu na yeye nitafasiri tena ili nizidi kutia utungu. Akatafsiri na kutuita sisi watu wa maulidi kwamba ni manyani, ni mayonda.
Waraksu, na kuchezechezesha kiuno mazamuni, min shiamil aqradi wadubabi, ni katika tabia ya madubu na manyani. Mwisho lililoudhi ni hapo, ni katika tabia ya madubu na manyani. Mwisho lililoudhi ni hapo.
Yani mtu anayesimama kumsifu Mtume Muhammad leo atukanwa, aambiwa ni yonda, ni nyani. Kwa hivyo isifahamike vibaya, huyu bwana ametafsiri na mimi nimetafsiri, ni Qur'an. Hii ni Qur'an nimetafsiri. Mwanzo mwanzo wa Suratul Qalam usome, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Baada sifa zote hizo ni mwanaharamu. Ndiyo Qur'ani ilivyosema, si maneno yangu. Kama utakuwa na utungu, kuwa na utungu nawe. Ni Qur'ani imetafsiri.
Hawa masufi, manake masufi wamegawanyika, kuna masufi hawa wa maulidi, kuna masufi hawa wa dhikri, kuna masufi makundi tofauti tofauti, na yote ni makundi ya bid'a ambayo yahalifiana na mienendo na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote ni makundi ya bid'a ambayo yahalifiana na mienendo na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani imemsikia asema ya kwamba masufi ni makundi tofauti tofauti. Hata mawahabi pia ni makundi tofauti tofauti. Asema ya kwamba masufi ni makundi tofauti tofauti, na makundi yote ya masufi yakhalifiana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Yani mawahabi ndio ambao kwamba waenda kwa mwenendo wa Mtume, na mawahabi pia kuna makundi tofauti tofauti, na ni makundi ambayo kwamba yalioleta fitna kubwa ndani ya dunia mzima. Watu wa maulidi ni watu wapenda amani. Kisha nashangaa sana asema ya kwamba wacheni fitna, tena waambieni na hao mamwenye wenu waache fitna.
Jamani, tuateni fitina na waambieni hao mamwenye wenu kwamba kwa waache fitna, na waambieni hao mamwenye wenu kwamba kwa waache fitna. Fitna ni mbovu.
Subhanallah. Mashekhe zetu alhamdulillah wana amani. Lini katika mashekhe zetu mmoja alitia fitna mahali fulani? Sisi watu wa maulidi ni watu wapenda amani, na hata serikali yajua hivyo kwamba watu wa maulidi ni watu wapenda amani, lakini nyinyi ndio watu wa fitna na nyinyi ndio washari. Nakumbuka mwaka juzi kulisoma maulidi Ngomeni, likaja gurupu la kiwahabi kurusha mawe ndani ya maulidi, ambapo sipo mahala pao, ni mahala pa mtu mwenyewe wa maulidi na amefanya maulidi yake, wakaanza ushari kuja kurusha mawe. Mombasa, msikiti wa Mlango wa Papa ni msikiti ambao kutoka aliojenga msikiti mpaka mwaka huu, kutoka miaka wakati miaka ya nyuma mpaka mwaka huu, Mlango wa Papa msikitini husoma maulidi. Lakini hawa jamaa wakaja na ushari wao, wakapiga watu ndani ya msikiti. Walikuja kupiga watu ndani ya msikiti. Hili kundi la kiwahabi, kundi la fitna, la uharibifu, la ufisadi, lilikuja kupiga watu ndani ya msikiti mpaka wakamwaga damu.
This was the scene outside the Mlango wa Papa Mosque in Mombasa. This was the scene outside the Mlango wa Papa Mosque in Mombasa. Four people, including a son to former Ambassador Said Hemed, were injured in the ensuing melee. Four people, including a son to former Ambassador Said Hemed, were injured in the ensuing melee. A contingent of regular and administration police officers arrived at the scene to keep the two groups apart. But despite this, they continued engaging in a war of words. Senior clerics and Mombasa District Commissioner Abdi Hassan arrived to try and defuse tensions between the two differing sides. However, the clerics and Hassan left after failing to resolve the standoff.
As both camps stood their ground and continued camping inside and outside the mosque until past midnight, as police kept vigil. The two factions dispersed without any persuasion as security officers remained at the mosque until early this morning.
Walikuja kupiga watu ndani ya msikiti. Hili kundi la kiwahabi, kundi la fitna, la uharibifu, la ufisadi, lilikuja kupiga watu ndani ya msikiti mpaka wakamwaga damu. Subhanallah. Kisha wadai kwamba sisi ni watu wa fitna. Na si maana kwamba sisi hatuwezi kuwapiga. Sharti mwelewe, kwanza sisi ni wengi kinguvu, kwamba sisi ni wengi hamtushindi. Kwanza sisi ni wengi, hilo lazima mfahamu. La pili, kwa elimu, alhamdulillah, elimu ndio imetoka kwetu, mupende msipende. Kwa sababu tukisoma tarehe, elimu iliyotoka ndani ya East Africa, Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, elimu yote imetoka kwa masharifu, mupende mukatae, ni jambo la julikana. Elimu yote ndani ya Uganda, ndani ya Tanzania mpaka Kenya, elimu imetoka kwa masharifu, mupende msipende. Na hata wewe Bahero, mashehe zako walokusomesha wamesoma kwa mwanafunzi alosomeshwa Madrasatun Najahi Lamu. Si masala ya kufitana. Mashehe zako wawili ambao kwamba wanajulikana, ni maarufu, wanajulikana, wamesoma kwa mwanafunzi alosomeshwa na sharifu Madrasatun Najahi Lamu. Kwa hivyo elimu yako pia, timuko la elimu yako tukipeleleza imetoka kwa masharifu. Kisha umeketi hutukana masharifu kwamba waambeni mamwenye wenu ate fitna.
Na waambieni hao mamwenye wenu kwamba kwa waache fitna. Na waambieni hao mamwenye wenu kwamba kwa waache fitna.
Kuna fatani mkubwa kushinda wewe. Wewe ndio ambao kwamba unaleta uharibifu na fitna kubwa. Subhanallah, atakushinda Mungu na hizo fitna zako, na Mungu atatulinda na fitna zako na uhasidi wako. Nafikiri hapo katika masala hayo yamefahamika vizuri sana. Sasa kitu muhimu sana, huyu yuko juu ya mimbar akiwa katika mji wa Kipini, akiwahutubia jamaa Ijumaa. Wala msishangae ni hotuba Ijumaa. Matukano yote haya na kejeli zote hizi na ufidhuli yote ni hotuba ya Ijumaa hii. Subhanallah, msifikiri kwamba ni darasa la kawaida, ni khutba ya Ijumaa juu ya mimbar, au khutubia watu siku ya Ijumaa, ambapo kwamba khutba ya Ijumaa ni juz'un min as-sala, ni kifungu katika swala. Huu potofu wote huu yuko juu ya mimbar huyu siku ya Ijumaa. Sasa ajifakhiri, asema watu walikula viapo kwamba ubiri Bahero akanyage Kipini, lakini wata nimlete yeye azungumze kujifakhiri kwake na kujiona kwake, kisha mimi nitawaelezea kwa ufahamu alivyofahamu yeye. Amefahamu makosa, msikizeni atakapokuzungumza.
Kwa safari hii ambao nafikiri ni safari yangu ya nne, mara kwanza, mara pili, mara tatu kuja kuzika, mara nne kuja tukatolewa kwa sheshegi na kupewa masaa, mara nne kuja tukatolewa kwa sheshegi na kupewa masaa, tena hii ni mara tano. Hii ni mara tano. Leo mimi nimekurubishwa vizuri sana. Pengine ni istizai, lakini mimi si istizai, nkushindwa ni yale anayosema ustadhi jamaa katika sakaratul maut. Aloapa ya kwamba Bahero Kipini biri naingie kama ni mwanamume kweli. Na leo kaja kakumbuswa kwa kaseti ya kwamba biri nende tena, alitolewa na wanawake, na ambapo leo ni mara ya tano tena hivi sasa kuingia Kipini, wallahi huingia kwa raha kama ninavyoingia rasini, hutembea michaa wallahi kama niliyoko rasini kwa kwetu kule. Mmekula viapo vya kipuzi bure, mnakula viapo vya kipuzi bure. Na baada dhalika hivyo viapo mwatakiwa nyinyi mfunge siku tatu kafara za kiapo, kwa sababu mlisema hatuingii, tumeingia.
Naam, kama unavyosema na unavyojifakhiri na nakuona watabasam ya kuwa wasema kwamba nimeingia leo Kipini kwa raha, hakuna jambo lolote na watu wamekula viapo.
Huyu bwana alifahamu mimi nilichokizungumza, kwa sababu mimi ndo nilimwambia Biri rudi Kipini. Mimi ndo nilimwambia, hakuna mtu aliyomwambia, ni mimi nilimwambia Biri rudi Kipini, ulitolewa na wanawake kwa viatu na ukapatiwa masaa na ukatoka mji wa Kipini.
Mara nne kuja tukatolewa kwa sheshegi na kupewa masaa. Mara nne kuja tukatolewa kwa sheshegi na kupewa masaa.
Sasa ajifakhiri huyu, amefahamu nilichokizungumza, lakini sasa atafuta uchali uchali na ujanja ujanja, na hapo umefika, kwa sababu si ujanja. Wewe ulipotoka Mombasa, ulipotangaza Masjid Rahma Bakarani na ukatangaza Malindi Masjid Sheikh Nasr, ya kuwa wataka kwenda Kipini kwenda kutoa khutba ya Ijumaa katika Masjid Taqwa, msikiti ambao kwamba ndiyo maulidi ya Kipini yasomwa hapo ndani. Maulidi makubwa ya Kipini husomwa hapo ndani ya huo msikiti. Sasa yeye akajihami na akawa yuwafanya kampeni ili apate watu wingi, aenda katee vurugu ndani ya huo msikiti, na akatumiwa barua ya kwamba usije utaleta fitna hapa, watu hawakutaki. Akasema nitakuja hivyo hivyo. Sasa lengo lake alikuwa si kwenda Kipini kutembea. Sharti jamani, munifahamu vizuri sana. Huyu si kwa kuwa hata alikwenda Kipini kutembea, hatuwezi si kumzuia mtu kwenda Kipini. Wewe kama Mkenya na una kibali ya kwamba wewe ni Mkenya, una huru Kenya hii kutembea sehemu yoyote unaotaka. Hakuna mtu aweza kuzuia kwamba bana, huna ruhusa kuja Kipini ama huna ruhusa kwenda Mambrui, Biri uje Lamu. La, madamu wewe ni Mkenya na una kibali ya kwamba wewe ni Mkenya, ni raia wa Kenya, uko na huru ya kuenda sehemu yoyote kwenda kutembea. Lakini huyu bwana tulimwambia Biri uje Kipini, fahamu, amefahamu vizuri sana, ni kwa kuwa Biri uingie Masjid Taqwa. Sisi ilikuwa kusudio letu kukwambia Biri rudi Kipini ni kwa kuwa wewe hukuja Kipini kwa kutembea, ulikuja Kipini ukataka kuingia Masjid Taqwa kutoa khutba ya Ijumaa kwa nguvu, ukaja na kikosi chako, lakini hamkufua dafu. Mulikuja na mukatolewa na wanawake ndio wakatoka kukurusha viatu. Ulitoka Kipini na hukurudi tena mpaka kwa safari nyingine. Sasa ndio umekuja wajifakhiri. Sasa kujifakhiri kwako ni urudi Masjid Taqwa, ndio tutasema kweli kuna watu walitia viapo, ni sharti sasa wafunge siku tatu au watoe kafara. Ikiwa wewe hivi sasa umerudi Kipini, ni uingie katika Masjidi Taqwa pale ambao kwamba wewe ulikuwa umejihami watakuja kutoa khutba na ukawafanya kampeni, ukaja na kikosi chako kwa njia ya fujo na vita. Kwa hivyo ndio uingie hapo Biri, ingia katika Masjidi Taqwa, wewe utoe khutba ya Ijumaa, hapo ndo tutakujua kweli Bahero ni mwanamume kweli. Hapo ndo tutasema kweli umeshinda. Na wale waliotia viapo tutaamrisha wafunge siku tatu, watoe kafara kwa sababu ya viapo vyao walivyoviapa, na Bahero kaingia msikiti Masjidi Taqwa Kipini. Lakini usiape kiapo chako wakati wewe uko katika video show. Sisi hatuhesabu kama ni msikiti huo, kwa sababu kwanza msikiti wenyewe ni sharti ardhi itolewe wakfu, mtu mwenyewe atoe wakfu kwamba hii ardhi nimejitolea ni wakfu ya msikiti, pale tutaita masjid ni msikiti. Ikiwa ardhi yenyewe mpaka hivi sasa ardhi yenyewe iko katika kesi, imeanza ushindani, kisha alafu ndani wakati wao wamejenga msikiti wao, kisha alafu ndani ya huo msikiti kuna video imeko ndani, wenyewe huangalia sinema kwa raha zao. Sasa tuite ni msikiti ama tuite ni video show? Msikiti walioujenga wao wameita Masjidi Rahma ulioko Kipini, wameweka TV ndani ya msikiti, huangalia sinema zao wenyewe hutia kaseti. Tuite ni msikiti ama ni video show? Ni sunna gani ya Mtume, msikiti wa Mtume kule kwa TV? Maana yenyewe kila kitu bid'a, bid'a, haifai, uzushi. Ni sunna gani kuwekwa TV ndani ya msikiti? Hebu tupeni sunna hiyo jamani. Tuite ni msikiti ama tuite ni video show? Ni banda la kuangalia sinema? Kwa hivyo ilifahamika vizuri sana. Wewe ujidai, ujifakhiri, Na kuona kama wa smile smile kwa kuwa wewe leo umeingia katika mji wa Kipini kwa raha. Si mji wa Kipini, kuingia mji wa Kipini uingia, wataka kwenda Mambrui nenda, kokote utakapokwenda. Lakini sisi kusudio letu ni Masjidi Taqwa. Lengo lako kuja Kipini ilikuwa wataka kuingia Masjidi Taqwa, ukhutubu khutba ya Ijumaa. Swali liko hapa, ulikhutubu? Hukuhutubu. Kwa hivyo na kuomba kwa hivi sasa hii kaseti utaipata. Mimi kaseti zangu zote umezipata na hufanya bidii sana mimi uzipate, na hii pia utaipata. Nitafanya bidii sana hii. Utaipata, upende usipende utaipata hii CD na itakufikia paka kwako nyumbani. Kwa hivyo baada ya kupata hii CD yangu, kwa hisani yako fanya tena kampeni, useme sasa naenda Masjidi Taqwa Kipini. Hapo sasa ndo tutakujua kweli jamanini, Bahero ameshinda. Kura zote utazipata wewe, itakuwa sasa hakuna mwenye kuingia hapo, ndo utajifakhiri, ndo uteke kwa uzuri. Lakini si uje Kipini uingie kwenye video show kisha huanza kujifakhiri kwamba nimeingia kwa raha. Biri ingia Masjidi Taqwa Kipini, ule msikiti ambao kwamba husoma maulidi, ndo uingie ndani, ndo utakujua kweli kwamba wewe umeshinda. Nadhani imefahamika. Jambo lingine ni kwa kuwa alipokuwa yuko Voi alimshambulia Ustadh Fadhil, kwa sababu Ustadh Fadhil alitoa CD ukweli wa mambo wa kumweka sawa huu jamaa katika masala ya Najdi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alipokusudia Najdi, Najdi aliyoikusudia Mtume ni Najdi iliyokusudia huyu bwana. Wakati alipoona kwamba ile Najdi ndipo sehemu alipotoka Muhammad Abdul Wahhabi, akaamua sasa kwa uchali uchali kuipeleka kwamba Najdi ni Iraq, si Saudia tena. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Sheikh Fadhil alimweka sawa, alimweka sawa kulingamana na uelewa wa wanavyoni, mpaka mapo akaletewa kabisa kwamba haya Mtume ilikuwa yuko hapa Madina, na wakati Mtume alipoelekeza upande wa Najdi ilikuwa ni hapa, yote mpaka mapo akaletewa. Jawabu lake alilitoa asema, mimi sitaki jiografia, sitaki jiografia, ndio jawabu lake. Msikizeni kisha tamweka sawa.
Kisha vile vile zile hadithi tulizozimimina kuhusu masala ya kaburi, hadithi tulizozitoa uelewa wa wanavyuoni kuhusu pembe ya shetani, zote zitoeni kwa bahthi ya kielimu ya kwamba kuwa ndivyo ni hivi sivyo. Lakini ukinionyesha karatasi ya mapo hapa, ukinionyesha hii mepo hapa yaonyesha kwamba kwa mstari huu mshali yaonyesha Najd ni Saudia, sio nini. Hiyo si dalili. Dalili kwani sisi tunasoma jiografia? Sisi tunataka Qur'ani, tunataka na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaambia kwa hapa mstari huu ukienda hivi itakuwa imeelekea. Sitaki jiografia zako mimi. Sinaambia hivyo. Naambia mwanachuoni kadhaa kwenye uelewa wa ishara ya Mtume huko juu ya mimba aliposhiria kwamba kuwa hapo patatokea zilzala na hapo patatokea pembe ya shetani, kakusudia vipi, wapi? Na ile ishara aliyoitoa Mtume aliitoa akikusudia Iraki ama aliitoa akikusudia Saudi Arabia? Nataka hizi CD 19 ili zisipotoshe umma, ziwe zimerudiwa kielimu, watu washike dira kama hiyo. Lakini unichore miji mepu mikuru mikuru mijishale ya kuelekea huko kinini, hapana. Sitaki jiografia zako mimi, sinaambia hivyo.
Sasa wewe hutaki jiografia, kwani jiografia si elimu? Wasema kwamba sitaki jiografia zako, kwani jiografia si elimu? Huu ni mzuka huyo. Jiografia si elimu? Wewe umetoa ushahidi wote kwa uelewa wa wanavyoni mpaka ukaletwa mpaka map, wasema hutaki jiografia. Lakini salamu umepatwa na Ustadh Fadhil. Ustadh Fadhil asema ni kwa yeye kwa hivi sasa hatoi CD kujibu. Salamu zimetoka kwa Ustadh Fadhil. Kwanza asikitika sana na yuhuzunika sana mpaka leo, na huzuni hii haiishi bado anayo, ya kwa ulimkimbia Masjidi Mula Kongowea, ulimkimbia. Kulipangwa mjadala mkubwa sana utafanyika Masjidi Mula Kongowea na kukaalikika Kenya mzima, karatasi zikabandikwa. Ni siku ambayo kwamba alokufa Sharif Khitami.
Ile siku ambayo kwamba Sharif Kitami alipokufa ndio mjadala mkubwa ulipangwa, ukamkimbia Masjidi Mula baada ya salati alfajiri. Ustadh Fadhil kwa Masjidi Mula, watu wamehudhuria wengi wako hapo, ukasubiriwa hukuja, ukipigiwa simu ukasema mmepata safari ya ghafla kwenda Nairobi, lakini mmewakilisha wanafunzi wangu. Wewe mwanafunzi, kisha una wanafunzi gani wa kuwakilisha katika huu mjadala? Na iko ilirekodiwa, sauti iko ilirekodiwa. Ukamkimbia Ustadh Fadhil Masjidi Mula Kongowea, ulimkimbia na mpaka leo yakudai, mpaka leo yakudai. Kwa hivyo salamu hizi nikupe, ikiwa wewe wadai kwamba masala ya Najdi bado hujakubali, na pia nakuona pia katika CD hii wazungumza sana kuhusu Al-Habib Ali al-Jufri ya kwamba alimbandika mtume urongo, na wadai ya kwamba mpaka sasa hakuna mtu aliyomkomboa.
Sasa nataka hawa vijitu vya twarika kwanza wanchechee Jufri kwa kusema ya kwamba hizi ahadithi zote alizozitoa Jufri ni hadithi sawasawa. Kina Bahero nyinyi mmekosea, mbona mpaka leo mwaka huisha, huu mwaka waisha jamani. Mchecheni sasa Jufri kwa kuzitoa hadithi zote alizozitoa sawa. Kisha kuna mmoja Mamburui, Jufri ametoa hadithi na fani itakiwao hapo ni fani ya mustalah. Ithibitishe kwa CD watu waone umemwaga mustalahul hadith kunchechea Jufri kwamba kwa hadithi alizozitoa kweli ni hadithi za sawa, kwa sababu wewe umetufiwa Mamburui shekhe, fani zote ziko hapa, wamwata Jufri ya mangamanga kisampulio. Na sisi kina Bahero tunasema kwamba kwa ametoa hadithi ambavyo ni feki feki, zirudishe hadithi katika jadatu sawab, kutumia fani ya mustalah ili thubutu kwamba kuwa ni kweli wewe ni mwanafani wa zote. Hivi ndivyo tunavyotaka, na nawahakikishieni haya, wallahu shahidun ala ma aqul. Ikitoka CD ya aina yoyote ya kulithibitisha kwamba kuwa Jufri aloyazungumza yote ni ya sawa, yanayofanywa kwenye makaburi ya Mackinnon Road, Mamburui pamoja na Lamu, yote ni sawa kwa dalili. Dhikiri za kukohoa za kuzima tawa kathibitisha kweli ni sawa. Kwa kuvunda huja nilizozitoa, sisi tutawaambia tutafuata usawa, kwa sababu lengo letu sisi ni kusimama na haki hata kama yatoka kwa shetani. Nafikiri message imefika vizuri sana. Tunalotaka achechewe Jufri.
Ustadh Fadhil akwambia bahthi ashaifanya kitambo, tena bahthi mimi nimeiona, nilidhania karatasi moja ama mbili, kumbe gazeti zima. Bahthi iliyofanywa mimi nilidhania karatasi moja ama mbili, ni gazeti, magazeti mawili utanganye, yote makosa yako. Kwa hivyo akwambia yuko tayari kupambana na wewe uso kwa uso, yuko tayari wakati wowote, yuko tayari. Na namba yake ya simu unayo, si kwamba huna namba yake ya simu, unayo vizuri sana, na umeisave katika simu yako, umeisajili vizuri namba yake ya simu. Kwa hivyo mpige simu, mtaonana, sote ni Waislamu, utakutana wakati wowote, sehemu yoyote, mahala popote utakapo wewe. Ustadh Fadhil akwambia amekupa challenge, yuko tayari. Na kule kumkimbia Masjidi Mula bado yuwakudai. Na salamu hizi amenipatia nikupe, asema yuko tayari hata siku ya kufufuliwa kabla ya kuhesabiwa, lao Mwenyezi Mungu atasema pambane, hebu kidogo mpambane, yuko tayari kupambana na wewe. Na pengine aweza akatoa kisibabu, pengine namba simu hana, hata nikupe, kwa sababu hapa hakuna cha ujanja hapa. Hapa ni kuweka mambo wazi. Namba ya simu Ustadh Fadhil 0723 408 184, 0723 408 184, namba simu yake. Akwambia wakati wowote, 24 hours, wakati wowote ukitaka kupambana na yeye yuko tayari, siku yoyote, wakati wowote, pahala popote. Kwa hivyo si ujanja wa kutoa makaseti kwamba shekhe kutoka Ghanai hivi na hivi, sitaki jiografia zako. Hutaki jiografia, kwani jiografia si elimu? Wewe umezungumza kitu gani katika masala ya elimu, katika masala ya Najdi? Bali ni uporojo mtupu na ni uporojo mtuputo uliozungumza na kululuma juu ya mimbar na kupotezea watu wakati.
Mpaka hapo nitakomea kwa haya mliosikia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.